Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1442, katika darsa ya risala ya Usul al-Thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. قال الشيخ صالح الفوزان حفظه الله قال رحمه الله: وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. Amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake wote kukufuru taghut na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma dhakara ta'rif at-taghut, kisha hapa mbele akaeleza taarifu nini hii taghut, hili neno taghut la kusudia nini. فالطاغوت ذكره الله جل وعلا في آيات كثيرة. طاغوت ili neno Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake kwenye aya nyingi. Minha qawluhu ta'ala fi surati al-Baqara, katika sehemu ambazo Allah ametaja ili neno, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Basi anayemkataa taghut, kuja maana shetani, na akamwamini Allah, bila shaka amekamata kishikio madhubuti, la infisama laha, kisichovunjika. Wallahu sami'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia mwenye kujua. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala ni mlinzi wa walioamini, huwatoa gizani na kuwaingiza mwangazani. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut, lakini waliokufuru walinzi wao ni mashaitani. Yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, mashaitani wao huwatoa kwenye mwangaza na kuwaingiza kwenye giza, kuingiza gizani. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni, watakaa humo milele, wadumu. Wa fi surati an-nisa, surati an-nisa Allah subhanahu wa ta'ala pia akataja taghut. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت. Je, huwaoni wale waliopewa sehemu ya kitabu wanaamini masanamu na shetani? ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا, Na wanawasema waliokufuru kuwa hao wameongoka zaidi katika njia kuliko walioamini, wakawafadhilisha kufaru juu ya Waislamu. Kadhalika katika sura An-Nisa Allah subhanahu wa ta'ala sema alam tara ila alladhina yaz'umuna, akiwazungumzia wanafiki, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik, je, huwaoni wale wanaodai kuwa wameamini yale yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako? Yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi, wanachokitaka wao wanataka wahukumiwe kwa njia ya upotofu taghut, ahadi wameamrishwa wakatae hayo. Wayuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shetani anataka kuwapotezelea mbali. وفي سورة النحل يقول جل وعلا ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هي آية tumeeleza mara nyingi. الطاغوت مأخوذ من الطغيان وهو مجاوزة الحد، kupita mipaka. ويقال طغى الماء إذا ارتفع منصوبه, na kile kibao ambacho huwekwa kuonyesha kiwango cha maji kipanda, maana yake yale maji yamepita, sema tagha alma, maji yamepita kile kiwango. Na Allah subhanahu wa ta'ala akataja hilo, qala ta'ala inna lamma tagha alma hamalnakum fil jariya, yani katika kuangamizwa kwa watu wa Nuh, yale maji yalipokithiri na kuwa mengi, Allah akambeba Nuh na walioamini katika chombo kile, jahazi ambalo litengeza Nuh kwa amri ya Allah. Kisha akataja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah maneno al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kueleza ni nini maana ya taghut. Qala Ibn al-Qayyim ma'na at-taghut ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu min ma'budin au matbu'in au muta', ni yule ambaye mja atapita mipaka katika kuabudu, bimaana akaabudu asiyekuwa Allah, au katika kufuata akamfuata asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile anavyofuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mutaa akamtii asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kama anavyotiiwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, huyo atakuwa amepita mipaka. Na atataja aina ya tawaghit hapa mbele. قال العلامة الفوزان حفظه الله: أما معنى الطاغوت في الشرع فهو كما ذكر ابن القيم رحمه الله ونقله عنه الشيخ هاهنا. أما معنى الطاغوت katika sheria ni kama alivyotaja Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, na hapa akanukuu maneno yake al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. الطاغوت ما تجاوز به العبد حده. العبد له حد، mja ana mipaka amewekewa na Allah. لأنه عبد حدد الله له حدودا يجب عليه أن يقف عندها. Sababu ni mja wa Allah, Allah amemwekea mipaka, ni wajibu juu yake kusimama katika mipaka aliyowekewa na Mola wake. فإذا تجاوزها فإنه يكون طاغوتا, akipita ile mipaka atakuwa ni taghut. فمن تجاوز حدود الله التي حددها لعباده وأمرهم أن لا يتجاوزوها وأن لا يقربوها فهو طاغوت. Yoyote atakayepita mipaka ambayo Allah amewaekea waja wake na kuwakataza wasipite, yeye akapita mipaka ambayo Allah amewaekea waja wake wasiikaribie, yeye akaikaribia na kuipita, huyu ni taghut.
فإذا عصى الله وتجاوز حدوده وطغى فإنه يسمى طاغوتا. Akimuasi mja Mola wake akapita mipaka kabisa katika maasi huitwa taghut, لأنه طغى وتعدى حدود الله. So ametupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. فقوله ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع، هذا هو التعريف الشامل للطاغوت. Hii ndio taarifu ambayo imekusanya kila ambacho chaingia katika jina la taghut. لأن الله جل وعلا أمر بعبادته وحده لا شريك له. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha aabudiwe yeye peke yake, asishirikishwe na chochote. وأمر باتباع رسوله صلى الله عليه وسلم, na akatuamrisha kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wake alayhi salatu wasallam. وأمر بطاعته وطاعة رسوله فيما حلل وحرم, na Allah akaamrisha tumtii yeye na mtume wake katika kile ambacho amehalalisha na kuharamisha. Faman tajawaza hadha al-amr fahuwa taghut, yoyote atakayevuka amri hii akaiwacha, huyu ni taghut. Man tajawaza hadd al-ibadati allati awjabaha Allah wa ikhtassa bihi wa nafaha an ghairi fa'abada ma'a Allah ghayrahu fahuwa taghutun. Yule ambaye atapita mipaka katika ibada ambayo Allah amemwajibishia, ambayo ni hasa kwake yeye Allah, aliyoikanusha kwa yeyote asiyekuwa yeye, yeye akaabudu pamoja na Allah kingine, basi huyu mtu ni taghut, mushrik. Almushriku taghut, mshirikina ni taghut. لأنه تجاوز الحد في العبادة وعبد مع الله غيره. Pita mipaka, amepita mipaka katika ibada akaabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kingine. Sarafa al-ibadata lighairi mustahiqiha, ameipeleka ibada kwa yule ambaye hastahiki kupelekewa ibada. Wakadhalika man ubida wa huwa radin, kadhalika yoyote anayeabudiwa akiwa radhi, afurahi watu wamwabudu, ama wengine aamrisha haswa watu wamwabudu, basi huyu pia ni taghut. Kwa hiyo yule anayemwabudu na yeye anayeabudiwa wote wawili taghut. Alladhi ya'buduhu an-nasu bihadha wa yafrahu wa yatara'asu bihadha ash-shay wa yataza'amu fahadha taghut. Yule ambaye watu wamwabudu afurahi watu wakimwabudu, bali ajiweka juu kama rais wao ndio abudiwa, akajiweka yeye ndio zaimul qaum, yuko juu kabisa, mkubwa wao anayeabudiwa, basi huyu ni taghut. Mithlu Fir'aun, mfano wake ni kama nani? Fir'aun. Fir'aun ni taghut, sababu ataka kuabudiwa yeye. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, aambia jamaa zake, sijui kama mna Mungu mwingine pasi na mimi. Ati Fir'aun yeye pia hajui, yani hivi kuna Mungu mwingine mumwabudu mimi ambaye si Fir'aun mimi? Jamaa alikuwa na kibri kweli, huyu jitaghut kubwa hili. Wanamrud kadhalika, Namrud ambaye alipambana naye Ibrahim alayhi salatu wassalam pia ni taghut. Sasa tuacheni hawa mataghut waliopita. Wa mashayikh at-turuq as-sufiyya al-ghulat, na mashekhe wa tariqa wa kikhurafi wa masufi hao waliopita mipaka. Alladhina ya'buduhum atba'uhum, ambao waabudiwa na wafuasi wao, wako waabudiwa bana, kitembea yeye asujudiwa. Mshaona nafikiri kwenye maklipu jamaa wafanye ibada kama hizo, aketi kwenye kiti pale mbele, ukimuona yule mtu subhanallah, sura yake aonyesha jitaghuti, sura yake tu ukiangalia huyu mtaghut. Kisha aja mtu kutoka kule aja kwenye miguu yake amsujudia, amsujudia. Wallahi ya ikhwani, saddiquni, kuna klipu moja hawa makhurafi, alhamdulillah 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 ala ni'mati alislam was-sunna wal-aql as-salim.
Si Uislamu na Sunna peke yake, na akili timamu pia. Mshukuru sana Allah amekupa akili timamu. Wallahi wa billahi, ala mavi ya shekhi, mavi kinyesi, ashika hivi wala kuna baraka ndani yake. Wana salala jamaa, ha yafikia hadi hii binadamu akawa, yani hili mimi sidhani hata kama mabudha pia wafanya, sidhani. Lakini jamaa shika bwana hivi hivi tena biraha wala ajali. Ikiwa mnyama yule akila uchafu, yule ambaye wala uchafu pia ana hukumu yake kisheria, humchinji yule mpaka asafishike, umweke siku tatu ale chakula kisafi nani. We mwanadamu bwana, na akili zako timamu, washika kinyesi cha Sheikh Tariqa, hana adabu. Maanake yeye alifanya haja zake kisha akakuwekea wewe. Wallahi hana adabu. Wewe fikiria mtu Sheikh Tariqa aweka mzigo wake kwa ajili ya wale muridi waje wale, yani amekudharau kiasi gani mtu? Aina dhahabat al-uqul ya ikhwani? Hawa ndio wanaokusudia hapa Sheikh Al-Fauzan. Yani hawa jamaa watakaowekwa katika status ni miungu waswa, wasujudiwa na nini, waabudiwa, hawaulizwi kitu, yatanaamun bas kwenye neema kule, wao na wao waneemeka. Wale muridi wakija pale, wao wafanye kazi yote wakati senti zitaletwa pale nini, kila kitu watafanyiwa, barnamiji yote wameipanga vizuri kabisa. Hasa utamwona amekaa pale mbele, jamaa wamemzunguka, afanya dhikiri zile, alafu mmoja mmoja iwaje iwapomoka chini, amsujudia kama anavyomsujudia Allah katika swala, chini kabisa, naye afurahia hilo, wala halimkeri hilo. Huyu pia aitwa nani? Taghut. Taghut. Hawa nafikiria pia wao waangalia sehemu. Kwa mfano kama ukija hapa Mombasa kisha ukatoa kinyesi chako ya Sheikh Tariqa, kisha ukawaambia watu kuleni, wafikiri kutabaki mtu sufi hapa? Utatukanwa wewe hapa mpaka ukome. Ndio dini ya kula kinyesi. Lakini kuna sehemu nyingine watu wamefikia jahili ile kupita mipaka, wale wabwagiwa kinyesi. Huku kwetu hawezi kufanya hivyo, hakuna, msidhani kama kuna mtu amfikia ujinga wa kiasi hicho. Angalau kidogo wanchanuka chanuka hivi, ukimwona angalia kuna mambo mengine kidogo hapo ulipofikia taghut. Jamaa yako mwenyewe atakuita wewe taghut. Sasa utakunipa mimi kinyesi bwana nile vipi? Kuna mahali utafika kwenye mahali yani, sasa wao wategemea pale mahali, waangalia wale watu walivyo, kisha utapewa kulingana na hali yenu mlivyo. Allahu musta'an. Qala alladhina ya'buduhum atba'uhum wa yardhauna bidhalika, wale wanaoabudiwa na jamaa zao wafuasi wao na waridhia hilo. Au yad'una an-nasa ila hadha, ay ila an ya'buduhum kama sayati, na wengine walingania watu wawaabudu wao, walingania watu. Ukiwa na shida, mimi nkifa kwenye kaburi langu njooni nitawatatulia shida zenu. Si utatue zako mwanzo, tatua zako mwanzo. Na nyingi wewe sasa hivi ukiangalia, pengine labda kwa zile halawiyati nyingi unazokula za itima itima na maulidi, unshikwa na sukari mfano, afana Allah wa iyyakum, una piresha unavyoita wenyewe pressure, piresha, ana piresha, ana sukari, ana sijui maradhi gani, pengine labda mkono wake hauwezi kuenuka vizuri. Mwanzo jisaidie wewe, tukuone usimame. Simama, kula halwa nyingi mpaka sukari iko juu sasa, mara lazo hospitali. Si ujianzie wewe tukuone. Twakuona taabani, umetiwa mapaipu na madripu na nini, wewe utanisaidia vipi mimi? Wewe mwenyewe taabani hapo ulipo, kisha bado wahusia, basi nikifa mimi mtajengea kaburi pale, nitakuwa nikiwasaidia. Jisaidie wewe hapo ulipo. Yani bimaana mimi nikishikwa na maradhi kama yako nje kwako, wewe si nikuja kwa hospitali hapa kwenye madaktari na nini. Afala taqilun.
Kuwe na akili kidogo. Mtu akikwambia hivyo kuwe na akili, usikubali. Usikubali mambo mengine hayo. Mwanzo wa vijana siku hizi wamesoma university yao, ukiwaambia maneno ya kipumbavu kama hayo hawakubali kabisa. Takuangalia hivi kisha Sunna yenyewe watupa tabu. Sunna ya Mtume sallam waleta tabu waipinga. Utakuja ukhurafi tena waambia mambo ambayo kama haya, kula kula ninio na kuna mmoja amesoma Dar al-Mustafa Ali Tarim wakina Al-Habib Umar al-Jufri, kisha hadahu Allah ila sunna alhamdulillah, akawacha pale mali akaja kusoma Damaj, tulikuwa tukisoma Yaman, akaja kule aniambia mwenyewe, ananiambia siku moja tumekaa hivi chini, kuna kijana mmoja juu, yani familia ya kina Al-Jufri au nani, kijana mdogo, mtoto mdogo, akaanza kukojoa kule juu, na sisi tumekaa chini pale tukojolea. Mimi ile mikojo akanimwagikia juu ya kanzu yangu, nikaudhika sana. Kijana mbona hana adabu huyo? Kwani hatuoni hapa chini bwana yuko juu ya ngazi atukojolea? Yule mwenzake amwambia wewe nini? Mimi natamani kama angelikuwa mimi ndio ninakojolewa. Watamani najis. Wajua yule bwana katika wale wenyewe wale. Majnun. La hawla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani hivi ila hadha alhad, mtu ataka kukojolewa amwagiwe mkojo haswa na binadamu mwenzake, ule mkojo aitakidi pia una baraka. Basi jamaa, baraka kwenye mkojo, mkojo baraka tu. Twendeni tu, sisi tutafichua tukisikia na watu waaminika, tutafichua tu kwa jamaa wafanya hivyo, yani wamefikia hadi hii, ndio mjue kuwa hizi njia si za kheri, ni njia za upotofu hizi, na watu waanza polepole mpaka wakafikia hali kama hiyo. Kama mtu amerengwa kabisa, hajielewi, zombi, yuenda tu yeye, akipelekwa kulia yuenda, kushoto yuenda. Allahu musta'an. Qala fahadha taghutun fil ibada, huyu anayefanya hivi ni taghut katika ibada. Wa qawluhu au matbu' قال الله جل وعلا أمر جميع الخلق أن يتبعوا محمدا صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى amewaamrisha waja wake wote wamfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuuliza. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Huna khiyari maadamu ni Allah na mtume wake wameamrisha, wewe ni lazima sam'an wa ta'a, fuate an yaqulu sami'na wa ata'na. Fala yajuzu li ahadin an yatba'a ghayrahu alayhi salatu wassalam, haijuzu kwa yeyote kumfuata mwingine asiyekuwa Mtume Muhammad sallam. Faman ittaba'a ghayra ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa za'ama anna hadha jaizun fa innahu yakunu taghutan. Yoyote anayemfuata asiyekuwa Mtume Muhammad sallam akasema hili la juzu, basi huyo pia ni taghut, li'annahu ittaba'a ghayra ar-rasul sallallahu alayhi wasallam alladhi umira biittiba'ihi, kwa sababu amemfuata asiyekuwa Mtume sallam ambaye ameamrishwa kumfuata. Falittiba'u khasun birrasul sallallahu alayhi wasallam, kufuata ni khasa kwa Mtume Muhammad sallam peke yake. Amma ghayruhu min alulama'i wad-du'ati, sasa mtu mwingine anasema pia maulama wafuata masahaba, si msema wafuata masahaba, sikiliza. Amma ghayruhu min alulama'i wad-du'ati fahaula'i yuttaba'una idha ittaba'u tariqata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanawavyuoni na wao watafuatwa maadamu wafuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si wawaambia watu nifuateni mimi, manake kuna watu tumia lugha wafuasi wangu, we nani wewe una wafuasi? Utawasikia hawa kwa vile wao wako hivyo, saa nyingine wakikuona bwana katika wale wafuasi, sisi hatuna wafuasi, hawa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Twashikana mikono twaelekezana katika kumfuata Mtume sallam. Bimaana ukikosea wewe ni wewe, si dini ya Allah. Kwa kuna mtu hapa kujiweka kwa yeye ndiyo dini. We nani wewe? Wewe si chochote, wewe binadamu, waweza kupata, waweza kukosea. Lakini ni Mtume sallam ndio anayefuatwa. Na mlinganizi akipata sawa sunna Mtume sallam atafuatwa, si kwa sababu yake yeye, kwa sababu ameipata haki. Hiyo haki ndio inayofuatwa. Na sisi hatuifunganishi haki na watu. Haki yafungana na dalili ya qala Allahu qala rasulu, si fulani na allan. Hakuna cha mfuasi, hao wafuasi wangu hao. Wafuasi wako wewe nani? Siku ya kiyama Allah asema yauma yati kullu unasin biimamihim, kila mmoja atakuja na yule kiongozi wake anayemfuata siku ya kiyama. Na hii ni sharaf kubwa kwa ahlul hadith. Siku ya kiyama atakuwa kiongozi wao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa imamuhum. Kwa hivyo imamu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye tunayemfuata. Na wanawavyuoni tuwafuata katika yale ambayo yaambatana na kufungamana na sunna ya Mtume sallam. Akikosea sunna ya Mtume sallam tutamwacha, tutamfuata Mtume sallam. Hatukuamrishwa kufuata wewe, tumeamrishwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falmuttabi'u huwa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, anayefuatwa ni Mtume sallam. Amma haulai fa innahum muballighuna faqat muttabi'una lilhaqqi وما وافقوا فيه اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم وما خالفوا فيه الرسول صلى الله عليه وسلم فلا يجوز اتباعه. Ama hawa wanaovyuoni na walinganizi wao ni wafikishaji, wafikisha yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu. Kile ambacho wamekifuata katika haki wakaafikiana na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiko watafuatwa sababu wameipata haki. Na ikiwa watamkhalifu Mtume sallam, haijuzu kwetu sisi kuwafuata, tutawaacha tumfuate Mtume sallam. Hili kuna watu ili pia la waudhi pia kusema hivyo. Sasa mtakuwaje bila? Maanake washaweka wao mashaikh turuq hizi za watu wa tariqa, wameweka mashekhe ambao wao bila wao hupiti wewe kufika kwa Allah, wao ndo wasimama pale. Sikiliza maneno. Mithalu dhalika mashayikh turuq as-sufiyya, mfano wake ni mashekhe wa kitariqa wa kisufi, makhurafi. Huku kwetu tuita makhurafi, masufia. Yattabi'uhum muriduhum wa abiduhum fi ghairi ta'ati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wale muridi wao wale na wale watumwa wao wale wanawatumwa wao huwafuata hata katika kutomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali yaquluna, bali wasema innana lasna bihajatin ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Wako katika wale ghulat, katika sisi hatuna haja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, washapita wao ile haja. Nahnu na'khudhu mimma akhadha minhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa natalaqa 'an Allah mubasharatan. Sisi tuchukua pale alipochukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tupokea moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja. Nyinyi mweza kuona kama mbe wasingiziwa, wallahi alazim, wasimama neno hadathani qalbi an rabbi, hivi hivi yasema hadathani qalbi an rabbi, moyo wangu waniambia kutoka kwa Mola wangu. Basi na ukiwaona ile acting wanaofanya wewe utacheka. Hujifunika na jitambara hivi akakaa kwenye msikiti hivi, kwa mfano msikiti au kando kule, akajifanya rrrr, kisha akatoka hadathani qalbi an kadhab wahid. Hebu nenda ukale halwa wewe, tulia, acha urongo. Rongo tu. Unapokea wahi wewe, mwongo mkubwa. Wapokea wapi? Uweza kupitia bila kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Yani wataka kujiweka daraja tena, wao daraja yao iko juu. Hata mtume pia sallam atumiwa Jibril, wao moja kwa moja. Yani wajiona wao daraja yao iko juu. Ndio pale utawasikia wakisema kuwa mawali wote wako chini ya miguu ya Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir Jailani hata hakuwa hivyo, ni stories zao, sije mkafikiria khurafi. Hata Wote wako chini ya miguu yake. No. Hata Abu Bakar na Umar pia, maanake pia wao mawali, ama si mawali masahaba. Masahaba wote pia wako chini ya Abdul Qadir. Hebu acheni wazimu nyinyi jamani. Lakini maneno ya Imam Shafi'i ni kweli, ni kweli kabisa. Ma raaitu sufiyan aqilan qattu. Al-Imam Shafi'i yasema maneno, wao wasema wamfuate, sijamuona msufi mwenye akili hata siku moja. Shafi'i, al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi asema ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona mimi msufi ana akili timamu katu, sijawahi kuona. Na kweli ukizungumza maneno kidogo kidogo zimpiga shoti. Na ndio utaona wale mashekhe wao wale wa kufanya zunguo zunguo zao za kishirikina zile, hata akitembea njiani kichwa chake cha kama feni vile, aruka ruka hivi, mara mapete sijui mangapi, atembea tembea nini, kama kidogo fuse, yani kama zimpiga piga shoti. Alafu utamuona amevaa pete vidole vyote hivi, pete kubwa kubwa hivi, huku huku, akitembea vidole vyake fanya fanya hivi, vanyeza tu hivi. Unaona mtu mzima anaweza kufanya hivyo na akili zake za kufanya fanya hivi, atembea ya ruka ruka tu, eshbaki ya ulad, kidogo zimpungua kidogo, kuna fuse fulani zimepiga shoti. Lakini akirudi kwenye sunna zile fuse zatengezeka, yuana akili sasa. Ukirudi kwenye sunna ya Mtume sallam, akili yako ya watimamu kabisa. Alhamdulillah, namshukuru Allah. Ikiwa uko kwenye sunna, wewe una akili timamu, watembea vizuri, hata siku moja huwezi kusimama msikitini ukarukaruka ho ho, hutofanya vitu kwa hivyo. Sawa, akili yako timamu timamu kabisa. Qala الرسول صلى الله عليه وسلم يتلقى عن الله بالواسطة، بواسطة جبريل. هو سمى hivyo. Mtume صلى الله عليه وسلم apokea wahi kwa kupitia kwa nani? Kwa Jibril. Wa nahnu natalaqa عن الله مباشرة, na sisi tupokea kutoka kwa Allah moja kwa moja. Wayaquluna, kisha wao wasema antum tarwuna dinakum an mayitin, nyinyi mwapokea dini yenu kutoka kwa maiti. Hadathana fulan qala hadathana fulan qala hadathana fulan, na ile isnadi watu washakufa wote wale. Wa nahnu narwi dinana anillahi subhanahu wa ta'ala, sisi tupokea dini yetu moja kwa moja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأنهم يزعمون أن شيوخهم يتصلون بالله ويتلقون من الله مباشرة, sababu wao wadai kuwa mashekhe wao wapokea moja kwa moja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mubasharatan, wapokea wao, hawana haja ya ndio maana ukaona wengine hata hawana haja ya kusoma tu. Yani ukimwona yeye mtu hayumo katika elimu, lakini sasa tumkaribisha al-allama. Alikuwa lini allama? Al-allama al-fahama, unajua huyu ni allama. Allama wa nini? Labda wa maulidi hivi nini itima basi. Lakini allama kwa sababu wajua kusoma zile dua za itima zile na kwenye maulidi ana mlango mmoja sijui miwili ile, basi huyo allama, al-allama. Lakini ajishughulisha na ilmu na kuifundisha ilmu, utamwona huko, kwa sababu wapokea bwana fuyudhat zaja zenyewe. Akikaa kwenye kaburi fulani hivi, wewe hujasikia wasema bwana fulani alifundishwa Qur'ani yote kwenye kaburi? Hamjasikia jamani? Ama nawasingizia pia? Sababu kila kitu wasingiziwa. Mmoja asema basi yule mwalimu wake alikuwa msusuavu sana, alikuwa akimchapa sana, mwisho akasema mimi siendi tena kwa yule mwalimu. Akaenda kwa kaburi sijui la nani wake huyo wali mkubwa, akamwambia kuanzia leo nitakusomesha mimi. Kaburi leo, maiti huyo. Wallahi historia yatolewa hivi kwenye clip moja zungumza hivi. Asema ikawa kila siku usiku yuenda pale kwenye kaburi asomeshwa, lakini akusomeshwa na mwalimu wake huyo, anasomeshwa na yule maiti. Hebu tuonyesheni makaburi yao tufungue tahfidh, watapata taabu tu wallahi. Tuonyesheni makaburi na tukasome kwa kina kama wako kweli. Salala hai la haula wala quwwata illa billah. Wasema wenyewe ni watu wajinga kweli kweli, lakini watu wataerevuka tu ukiwafanyia hivi.
Wataelewa pole pole. Kama hilo kaburi nyinyi mwalijua, tuonyesheni pale. Kwa pale kufundishwa Qur'an. Na basi mtolee na lingine la kufundisha ilmu al-hadith. Tafuteni la Bukhari liko wapi, tukasome kwa Imam al-Bukhari ama Imam Muslim. Mtafute tafute, yani hao maulama wa zamani. Imam Shafi'i pia liko Misri kaburi, wamejengea msikiti na nini, pia watu wakasome fiqh kule na ilmu al-hadith na nini kwa maimamu wakubwa wakubwa. Kwa nini wasome kwa fulani na fulani huku? Yani mpaka nje Malindi ama Mambrui ama Mombasa ama Lamu ndio nikasome kwa lile kaburi? Mtaka wale wenyewe wale. Imam Shafi kaburi lake liko pale. Tuambieni darasa saa ngapi tukasome? Kadhabin, dajjalin. Wamehadaa watu siku nyingi, maskini watu walikuwa hawajui, waona kweli mtu asomeshwa Qur'ani kaburini. Uffat lak. Qala balagha bihim alhadd ila hadha at-tughyan wal-'iyadhu billah. Hadhihi tariqatuhum, la shakka anna haula'i hum ru'usu at-tawaghit wal-'iyadhu billah. Imefikia hali katika kupita mipaka namna hii wal-'iyadhu billah, na hizi ndio njia zao. Hakuna shaka kuwa hawa nani ni tawaghit, tena wakubwa wale katika wale wako top pale, ruusu tawaghit. لأنه لا طريق إلى الله جل وعلا إلا باتباع رسوله صلى الله عليه وسلم. Hakuna njia ya kufikia kwa Allah isipokuwa kwa kupitia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upitie yale mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie ikiwa kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi, Allah atawapenda na atawasameheni na kuwaghufurieni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul, sema mtiini Allah na mtume wake. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, wakikengeuka basi hakika Allah hawapendi wenye kukufuru. Kumalizia sema falladhi yattabi'u ghayra ar-rasuli hadha yu'tabaru taghutan, anayemfuata asiyekuwa mtume salama azingatiwa kuwa ni katika matawaghit, taghut. وكذلك من يدعو إلى اتباعه ويقول للناس أنا آتيكم بالأمر من الله مباشرة. كذلك yule anayewaambia watu wamtii yeye, amwambia mimi nawaletea amri hii kutoka kwa Allah moja kwa moja, utaghut. Hadha akbaru at-tawaghit fi al-alam, al-iyadhu billah. Huu ndiye taghut mkubwa ulimwenguni. Asema yeye apokea moja kwa moja kwa Allah. Huu muongo, hawadanganya watu. Basi ungelikuwa mtume tena wewe utakuwa umeshinda mitume wengi. Maanake moja kwa moja wewe wasema apokea moja kwa moja kutoka kwa Allah. Hata mitume pia walikuwa wakitumiliziwa nani? Jibril, akiwafikishia ujumbe. Hawa wasema wao wapokea moja kwa moja, kisha waambia watu hii sawa, hii si sawa. Au mutaa tutakuja kuwazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.